Ndiyo, baada ya kufika Taveta ambapo ni mpaka wa Kenya na Tanzania. Umeelewa? Sasa sisi tulikuwa upande wa Kenya. Basi yule rafiki yangu alioniambia kwamba ataniombea nafasi ya kazi mgahawani akafanikiwa kupata nafasi. Nikaa nikatumia Kiswahili changu vizuri sana. Umeelewa? Kwa sababu mimi najua kabisa sijasoma. Nilikuwa naamini kwamba anayejua English yeye kasoma. Ya ndo anapewa nafasi kuliko mimi. Basi ikabidi na mimi nijibidishe. Nikasema hapa ndo nimepata mahali pazuri, kwa sababu kulikuwa kuna kuja watu wana heshima zao. Basi kweli nikaenda, nilivyoenda sijafanyiwa interview yoyote, nilikabidhiwa tu uniform na majukumu yangu ya kazi. Lakini yule manager wa pale akasema tu akanipa, amesema kwamba atanipa kuhudumia wateja, sio mfanya usafi wala nini, na maana mimi naonana na wateja uso kwa uso. Imagine hapo ni Kenya, Kenya wanaongea Kiingereza, sijasoma, nilishia la tatu, sijasoma chochote, sijui chochote, lakini nikajipa tu ule ukomavu kwamba nitaweza.
Ulikuwa na customer care nzuri.
Yeah, nitaweza. Na kweli namshukuru Mungu, niliweza. Niliweza na wateja walinipenda. Kadri ya vile siku zinavyozidi kwenda ndivyo wateja wanazidi kuongezeka kulingana na uhudumiaji wangu wa kazi, kwa sababu nilikuwa nahudumia vizuri. Na hapo sasa nikapata nafasi ya kuishi hapo hapo, kwa sababu sisi wasichana wa kazi pale huwa kuna sehemu ya kuishi hapo, tukawa tunaishi hapo. Basi ukiamka asubuhi unajua majukumu yako ya kazi. Siku kama uko ofu, kama una mahali pa kwenda unaenda. Basi nikaa nimevutia watu wengi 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 sana. Basi kukaa kuna kuja kaka mmoja kila holiday lazima aje, yani kila Ijumaa lazima aje pale hotelini. Sasa yani ile mazoea kama amenizoea tu mimi, hataki kuhudumiwa na mtu aina yoyote.
Huyo alikuwa ndo sasa, huyo alikuwa ni mteja.
Alikuwa ni mteja. Basi yeah, hata kama ni labda niko busy nahudumia wateja wengine, atanisubiri.
Anakutaka wewe tu.
Hata kama wale wenzangu wataenda labda kumhudumia, atakataa. Atasema tu mimi namtaka yule Mtanzania, yule Mariam. Basi. Na kama siku akinikosa basi hali kabisa anaondoka. Basi ikaa ndo hivyo, ikaa ndo hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo, tukaa namhudumia. Umeona sasa akaa anaanza kunipa ile keep change. Yeah, keep change, change anakula, change chukua. Umeona? Nikaa tu tukaenda vizuri, lakini baadaye alikuja akaniambia, je, Mariam, na ukipata sehemu nyingine kama hii unaweza kuondoka? Nikamwambia kivipi? Akaniambia mimi nataka tuongee mimi na wewe mazungumzo marefu sana. Usiogope. Umeona, wewe ushakuwa rafiki yangu, ushakuwa kama mtoto wangu, ushakuwa kama yani rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hivyo usiogope. Lakini sasa mimi nilikuwa nishazoea kwamba mtu nikipokea msaada wa mwanaume kama hivyo lazima aende kwanza akanitumie. Kwa hivyo nilihisi tu kwamba mimi naenda kutumika. Hata kama nikisema nasaidika basi lazima nitumike. Basi lakini yeye alinitoa tu hofu. Japo ilikuwa ni wasiwasi wangu mwenyewe moyoni, lakini alinitoa hofu akaniambia usijali. Nikiangalia ni mtu mzito anakuja na gari kali, muona nzuri. Basi nikakubali mwaliko wake. Ila aliniambia tutaenda nje ya hapa kwenye mgahawa wenu, ina maana tutafute sehemu nyingine nzuri iliyotulia tukaweze tukazungumza. Basi kweli tukaenda tukazungumza, akatafuta mwenyewe mahali kwa sababu yeye ni mwenyeji, akatafuta mahali tukakutana, tukazungumza. Akaniambia kwamba mimi nimependa huduma yako, unahudumia watu vizuri, hauna maringo, Mcheshi, yani mtu akitaka kitu hachukui muda ukipata kile kitu. Kwa mfano bila kusema nataka chakula fulani, ina maana kama hakipo tayari basi kitaandaliwa, lakini kwa uharaka zaidi. Umeona? Na mimi huku mteja namkia vizuri kusubiri kile chakula, hata kama chakula hakijapikwa bado kibichi yani kabisa. Kwa mfano mteja anasema anataka wali, ule wali bado ni mchele, haujawa wali, lakini je, utamkipu bize vipi mgeni ili aweze kusubiri huo wali wako ale? Umeona? Sasa mimi nilikuwa na hiyo confidence. Umeona?
Namna ambavyo unamwandaa
Namwandaa mteja yajisahaulishe na huku chakula kinakuwa tayari. Kwa hivyo alipenda sana ile huduma yangu, aliniambia na si vinginevyo, ila mimi nataka nikutoe hapa nikupeleke Taveta kwenye hoteli kubwa zaidi. Haya, nilivyotajia hoteli kubwa, nikasema nikaambia lakini kaka mimi sijui Kiingereza. Akaniambia kwani mimi unanihudumia tunaongea Kiingereza? Nikamwambia hapana, tunaongea tu Kiswahili. Akaniambia sawa, unavyohudumia hapa naomba ukafanye hivyo hivyo. Umeona, ukahudumie vizuri wateja hivyo hivyo kama utakubali, sikulazimishi. Basi nikasema ngoja nijifikirie. Akaniambia mimi nakujaga hapa holiday kile Ijumaa, nakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anaondoka zake anarudi Mombasa. Ina maana Mombasa tu Taveta, umeelewa? Akaniambia basi Friday nyingine nikija nitakuta majibu yangu kwamba upo tayari tuondoka au la. Basi mimi nikamwambia sawa. Basi tukachana hivyo. Kweli mimi nikakubali ile fursa yake, siwezi kukataa, kwa sababu kwanza amenisawishi na ile gari kali anayokuja nayo. Nikasema hapa ndio kutoboa maisha ya shida hapa yasha nipitia kando. Mokio. Nikasema hapa kweshne na Mokio ndo bye bye sasa, sitamuona tena, kwa sababu yeye alikuwa kashazoea kuja pale anapofanya kazi za ndani, anagonga gonga. Sasa pale ni mgahawani. Mgahawani pale alikuwa labda anapata ile freedom, akinikuta kwamba hivi nina mteja, anasimama anasubiri nimhudumie mteja, labda tutasimama simama tutazungumza. Lakini sasa mradi naondoka mpaka Mombasa, unajua Taveta mpaka Mombasa ni mbali, wanaojua wananielewa kwamba ni mbali, pana umbali kidogo. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu sana kunipata na ile location kunipata kwamba nimeenda wapi na ni wapi. Hapo ni ngumu. Nilijivunia sana, umeona, kwa sababu najua kwamba ni hatua nyingine napiga. Ukweli akaja kweli akanichukua hiyo siku, alinichukua ndani ya gari yake, tukatoka Taveta hadi Mombasa. Tulivyofika Mombasa akanichukulia hotel. Akaniambia utakaa hapa, utasubiri siku ya interview ni Jumanne. Umeona? Akaniambia nani, lakini kabla ya hiyo Jumanne itabidi twende kwanza shopping. Nilianza kufanyia shopping kwa sababu ile hoteli ni kubwa na ile hoteli ni lazima ufanyiwe interview kwa sababu ni hoteli ambayo ina nyota 5. Umeelewa? Kwa lazima ufanyiwe interview. Kwa hivyo mimi nitakuandaa kivyovyote vile ili hiyo interview uende upite Mariam. Kaambia sawa. Basi yeye alivyonichukulia ile hoteli, kesho yake akaja akanichukua akanipeleka shopping. Akanipeleka shopping, akanipeleka saluni, nikapendeza. Umeona, akanitafutia mavazi ambayo yataendana na ile interview. Siku ya Jumanne interview ndo tayari ishafika. Akaja akanichukua na gari yake akaniambia tunaenda kwenye interview. Usiniangushe, maana pia mimi unavyoniona pia mimi na mabosi zangu. Kwa hivyo nimekupigia debe sana kwa hao mabosi zangu. Kwa hivyo usiende kuniangusha. Nikamwambia nitapambana kadri ya uwezo wangu, na mimi pia nina imani sitoweza kukuangusha. Kikubwa ni Mungu tu. Akaniambia sawa. Kweli tukaenda kwenye interview. Interview ilikuwa inaanzia getini, mteja unamwandaa vipi, mpaka kama vile nilivyorudi nyuma, vile nilivyosema kule nyuma kwamba chakula kipo jikoni na una mteja hutaki aondoke kwa sababu ile ni mteja amekuja, huwezi kumwambia chakula kibichi. Utamwandaa vipi mpaka mteja asubiri chakula chako ale, umhudumie mteja? Shughuli inaanzia hapo. Basi interview ile ilianzia getini. Na sio kwamba eti ni mgeni, yani wale wale bosi bosi ndio anachukuliwa kama ndo mteja. Umeelewa? Yani utakavyompokea, Atakavyokaa, atakavyo na sasa yeye anaitisha kitu ambacho hakipo. Umeona? Je, wewe hauna hicho kitu? Huyu ni mgeni. Huenda kesho atatamani kurudi kwenye biashara yako. Wewe hauna hicho kitu. Utamtreat vipi mteja apate hicho kitu ili kesho tena aweze kurudi? Kwa changamoto sana. Changamoto, lakini nilimwambia yule kaka, tafadhali naomba nisiwe wa kwanza katika interview, nisiwe wa kwanza. Unaona? Akaniambia sawa, usijali. Basi tukafika. Wa kwanza yule akafanyiwa interview. Wa pili nikaangalia kitu gani ambacho pale niongezee. Umeelewa? Nikaangalia, nikaangalia, zamu yangu ikafika. Nashukuru Mungu. Nilipambana. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana sana. Ile interview nilifanyia haki. Na sikuambiwa muda ule ule. Baada ya interview tukaondoka, tukaambiwa kwamba tutapigiwa simu. Lakini mimi kumbuka sina pa kwenda. Ni kule hotelini ambapo nimekodishiwa ndo nakufanya kama ndo nyumbani. Ni mgeni jiji la Mombasa. Na pale nimekuja kupambania kombe kwamba nikifaulu kwenye interview kazi nimepata. Ila nikifeli, je, nitaenda wapi? Na Taveta nishatoka. Sipo. Yaani hapo ikaa sana nalia na Mungu. Yaani nikaa nalia na Mungu sana. Basi lakini akaniambia wewe usijali. Kwa ulivyofanya mimi naamini. Nimeamini. Alafu yani alinitia ule uoga kusema kwamba wewe tumia Kiswahili chako. Yaani jiachie, kuwa huru. Umeona, na nilifanya hivyo. Baada ya interview akanirudisha hotelini, akaniambia basi kuja tusubiri majibu. Basi muda wa siku chache tu majibu yalitoka kwamba nahitajika kazini. Kazini pale sina mahali pa kukaa, maana siwezi kukaa hotelini peke yake kwamba nikifanya kazi niishi hotelini. Hapana. Sio hivyo, inabidi nipate chumba. Basi yule mkaka alinisimamia, alinitafutia chumba, nikawa na chumba, nikawa na kila kitu kinachostahiki mule chumbani, yani nikimaanisha kitanda, nini, kila kitu. Kula sasa nikaa na kula zangu hotelini na kuja kulala. Nilipewa kazi hiyo hiyo pia ya uhudumu. Nikaa nahudumia, nikaa nahudumia, nikaa nahudumia, nikaa nahudumia, lakini sasa kadri nilivyokuwa nahudumia, yani watu nawavutia wengi, yani ni kwamba ni sijui ila
Namna ambavyo ulivyokuwa unahudumia ama Kiswahili chako.
yani sielewi sasa, yani nijibebe tu kwa ujumla kwa nilivyokuwa nahudumia. Umeona? Siwezi nikasema Kiswahili bila huduma. Lazima kuwe na huduma na ndio kuwe na Kiswahili. Kwa hivyo nibebe kwa ujumla kwa nilivyokuwa nawahudumia, wakawa wananipenda zaidi. Sasa kuna kiongozi mmoja wa pale pale ndani akasema kwamba nitoke kwenye kuhudumia nije mapokezi. Ina maana pale panaitwa reception. Umeelewa? Sasa hapo ndio kimbembe, maana ile hoteli ni ya wageni wa China, wazungu, wa nini wanakuja. Ile kumkaribisha mteja mimi mpaka mwambie bei ya chumba ama nifanye ama nijue kwamba hao hapa ni buki ni ukabuki nimpe room gani. Ukweli nikasema hapo kweli mimi siwezi. Akaniambia pambana tu, haina shida. Umeona? Sasa wakanibeba wakasema basi wewe ngoja tukufanye kama tunakufundisha. Umeona? Utakuwa unahudumia alafu muda wa saa 10 unashuka nani reception, utakuwa unachukua mazoezi ya kugawa vyumba. Umeona? Lakini pale hautakuwa peke yako. Umeona? Nikamwambia basi sawa. Ikaa ndo hivyo, wageni wakija nachukua mabegi nasaidia, sometimes napeleka kwenye vyumba. Hivyo hivyo nikaa nimezoea, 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 nimezoea. Mshahara wangu nikaa napata kama kawaida. Maisha yangu yakaendelea, tuseme yakawa mazuri, nikawa binti mzuri, navaa vizuri, umeona?
Chenji mkono.
Napata hela. Yani hapo, yani chochote ninachokitaka nanunua, kwa sababu kwanza zile keep change ni nyingi, alafu sio hela za Kenya tu, yani mpaka dola. Umeona, nikaa napata mpaka dola. Mpaka dola nikaa napata.
Lakini baadaye kilichokuja sasa kunikwaza mpaka nikaacha ile kazi, kulikuja wazungu kama watatu hivi, walikuwa wamekuja kuchimba sehemu ya port ili kuwe deep, meli zisiwe zinaelea, yani ziende deep, wachimbe baharini. Wakawa wamefikia pale hotelini, walichukua, walifanya wanaishi, wakawa wamesema kwamba wanaishi pale miezi 3. Umeona? Sasa kulingana na muda unavyozidi kwenda, wakazidi kuwa marafiki zangu. Tunajua tena ni mcheshi yani, hata kama sijui Kiingereza lakini hivyo hivyo no yes yes najipambana na mimi nijue. Sasa yani zile vile nilivyo yani wakanipenda tu hivyo hivyo. Basi wakienda kazini wakirudi unakuta mtu anakuletea maua, anakuchukulia chakula, anakupa, unaambia mimi sitaki. Vigifti gifti vikawa vingi. Umeona? Sasa hiyo siku mimi nikaa niko ofu nyumbani. Unaambia walishindia kuniuliza Mariam uko wapi, Mariam uko wapi? Sasa ile Mariam walishindwa kuitaja, wakawa wananiita Mary. Mary uko wapi? Mary uko wapi? Akaambia yuko ofu. Mary uko wapi? Waambao walishinda nje getini wakinitafuta. Umeona? Walikuwa wanamtaka Mary. Basi ile ofu yangu ikaisha. Kesho yake nikaingia, nakumbuka nilikuwa naingia night. Kuingia night, kila mtu ananiambia Mariam ulikuwa wapi? Ulikuwa unatafutwa, ulikuwa unatafutwa. Na nani? Na wale wazungu, kuna nini? Hawajatuambia chochote. Umeona? Hawajatuambia chochote. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Mimi nimeshakuja na kama wapo basi watanikuta hapa. Leo nasomeka mapokezi hapa, nitakuwepo hapa. Na wenyewe watakuwa wanatoka hapa wataniona. Nikaa nimekaa pale. Kidogo tu wakashuka, wakameshuka kutoka kwenye lifti wakaja pale. Mariam, Mariam, come, come, come. Sasa hiyo come, come mimi sielewi. Si kwanza sijui. Kwanza hapo ndo unanichanganya mimi yani. Umeona? Wanaingia sasa mpaka kule ndani ambako hawaruhusiwi wageni kuingia. Umeona? Yani wananifuata kule mahali nilipo. Yule niliyopo naye akaniambia wewe nenda. Wewe toka ndio wafate. Mimi nikatoka, Mary kama nikaenda. Nini? Sasa wanaongea Kiingereza, mimi sijui. Yule mdada ambaye niko pale, yeye anaelewa kwa sababu yule si ni Mkenya, anaelewa kinachoongelewa pale, lakini sasa mimi sijui. Umeona? Alichokifanya akatoa funguo ya gari. Nakumbuka ilikuwa mida kama saa 12 jioni. Akatoa funguo ya gari. Akaniambia chukua. Chukua, Kiingereza. Mimi sielewi, namtolea macho. Sijui. Sasa wale wengine wananiambia chukua, lakini sasa wanaongea Kiingereza mimi sijui. Yule mwenzangu anaeleza, mimi nikamwambiaje? Basi naomba unisaidie, hawa watu wanasema nini? Mimi sielewi. Wakaniambia yani ngoja nikwambie kitu Mary. Hapa hapa sisi tulipokuja hapa. Mimi unavyoniona kwanza hapa mimi nilipo na mwaka wa 10 hapa hotelini. Sijawahi kupata bahati kama hiyo
Kupendwa na wazungu.
ya kupewa funguo. Kumbe ile funguo wananipa mimi, wananikabidhi gari, wao wanaondoka, mkataba wao umeisha. Yaani wananiachia zawadi ya gari. Umenielewa? Basi mimi nikasielewi, nikamwambia basi njoo nisaidie. Ndo sasa akaniambia, yani mimi hapa nilipo mwaka wa 10 huu sijawahi kupata hiyo bahati. Leo hii unapata bahati afu unaambia mimi nitoka huko nje nikusaidie. Wewe wenzako wakisoma ulikuwepo wapi? Wenzako wanasoma, wanaenda shule, tunaoga asubuhi saa 12 tunaenda shule, tunaenda kusoma. Wewe ulikuwa wapi? Mimi ndo nje nikusaidie. Pambana. Basi mimi nikaa sielewi. Funguo ya gari ananipa, lakini sielewi. Sasa ananishika mkono kabisa, ananishika mkono. Twende nje nikakuonyeshe gari, chukua funguo. Mimi sielewi. Tukatoka nje moja kwa moja mpaka kwa mlinzi. Mlinzi nikamwambia, tafadhali naomba unisaidie. Hawa watu wanasema nini? Yaani alinikata tu jicho afu akatingisha kichwa, akajua mambo yake. Yaani hakutaka tena kuniangalia kwa mara ya pili. Siku unanielewa? Hakutaka tena kuniangalia kwa awamu nyingine. Anafanya mambo yake. Sasa yule mzungu tunaenda mpaka kwenye ile gari, lakini sasa mimi sielewi kwamba anamaanisha kitu gani. Chukua funguo yako. Yaani mimi ikabidi sasa niwe mmemtupia ile funguo kwa sababu pale Kuna CCTV kamera, alafu anachokiongea mimi sijui. Je, labda ije itokee tatizo afu ionekane mimi kwamba nilikuwa nahangaika na hawa watu na funguo zao za gari. Je, nitaonekanaje? Maana anachokiongea hapa sielewi. Umeona? Je, kitu kibaki kimtokea? Ikabidi sasa mimi nimrushie ile funguo yake. Mwambie mimi sitaki, chukua. Alisikitika sana, aliumia. Ukweli aliumia, alionyesha kuumia. Umeona? Sasa mimi nikarudi kule ndani. Nikaa nimekaa, lakini sasa yule mwenzangu akaa sasa ananiangalia kwa macho ya kuninyari, yani ananisuia, ananikuwa ananichukulia huyu naye. Basi mimi sijaelewa. Wale wazungu wakatoka. Walivyotoka wameenda wakalewa. Umeona, kulikuwa kuna baa moja inaitwa Casablanca. Kwa sababu hiyo hotel ilikuwa nafanya mimi inaitwa Royal Court Hotel. Mtu ambaye anajua Mombasa inaitwa Royal Court Hotel, pembeni karibu na pembe za ndovu. Iko hapo hiyo hotel. Sasa wakatoka pale Royal Court wakaenda casino. Umeona, wakaenda wakalewa, wakalewa, wamekuja wakiwa wamelewa, wamerudi kitu kama saa 10. Na mimi nilikuwa na shift pale usiku. Ina maana mimi wanavyorudi mimi nilikuwepo pale nimewaona. Basi wakaanza kufanyaje? Wakaanza kutoa hela, wakaanza kutupa. Umeona? Yaani wanatupa, si kwamba watu wanatupa wanatugaia. Yaani wanatupa chini. Umeona? Tupa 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 zile hela, tupa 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 zile hela. Sasa kwa baada ya walivyoondoka, lakini wakati wanatupa zile hela kuna maneno wanaoyaongea ambapo bado ni Kiingereza mimi sijui. Kumbe vile wanavyoongea wanasema kwamba sisi tushamaliza mkataba na kesho tunaondoka zetu, tumechange hela, tumetumia zimebaki, sisi tunaondoka zetu wapi? Na muda wa kwenda airport ushafika. Umeona, tunaondoka zetu airport. Umeona, basi pale watu wakawa wanagombea walinzi, watu wanaenda wanaokota zile hela.
Wewe hujui, unashangaa.
Sijui mimi nashangaa sasa, mimi nasema sasa nikikimbilia pale zile hela. Mimi yani bado niko na ile uoga. Kwanza sijui Kiingereza, cha pili kwa watu, cha nne nimefanya tu kusaidiwa. Yaani ni mtu kaniamini. Je, hiki ninachokifanya itakuwa sahihi kweli? Je, kama ikiwa sahihi, je, kisipokuwa sahihi nitamwangusha huyo mtu alionileta hapa?
Na alikwambia usimwangushe.
Simwangushe. Kwa hivyo nikaa naishi na ile hofu, umeona, na kutokuelewa pia. I wish ningekuwa naelewa. Na mimi hizo fursa singenipita. Kwanza ningekuwa na gari, wao wanaokota vihela, lakini mimi nimekabidhiwa gari. Umeona, lakini sijui. Basi baada ya hapo wale wakaoga wakaondoka, na mimi muda wangu wa kutoka ushafika. Nilikuwa naenda zangu nyumbani, maana nilikuwa naingia night, natoka asubuhi. Hivi sasa nimetoka, yule mlinzi akawa ananiambia, ni kweli Mariam wewe hivi una shida gani? Mtu unapewa gari kabisa unakataa gari, unatupa na funguo. Sasa ndo ananielewesha, wale wazungu washaenda, gari sijui ilipewa nani, mimi sijui. Yaani ndio sasa ananiambia kwamba wewe hiyo gari zima pale.
Mwishoni. Tuendelee. Mwishoni, mwishoni.
Basi akaniambia sasa wewe utakufa hivyo hivyo maskini, unapewa gari unakataa. Wenzio wana miaka hadi 20 wanazekea hapa hapa, wanasubiri tu hizo keep change pamoja na mishahara. Wewe unapewa na magari kabisa na hela unakataa. Basi hapo ndo nikajua, kumbe nilikuwa naachiwa gari.
Shuka mwishoni.
Watu washaenda washapanda ndege. Hapo ndo nilijichukia. Unajua kujichukia. Na nikaenda nyumbani nikampigia yule kaka nikamwambia siko vizuri, naomba niandike barua ya maombi ya kuacha kazi.